Ni kampeni inayoendeshwa na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani ikiongozwa na mkuu wa jeshi hilo kitengo cha usalama barabarani Ramadhani Ng'anzi, ambaye amefika kituo kikuu cha mabasi mjini Shinyanga na kuzungumza na madereva pamoja na abiria wanaosafiri kutoka mikoa mbalimbali kuelekea jijini Dar es Salaam.
Kampeni hii iko nchi nzima na inaitwa Abiria Paza Sauti. Unapoona dereva anaenda mwendo ambao hauridhishi. Tangu tumeanza kampeni hii mapema kabisa mwezi Oktoba mpaka leo hii tunaona ina mafanikio makubwa, kwa sababu popote Tanzania nzima hatuja ripotiwa kesi yote ya ajali kubwa inayohusisha mabasi ya kusafirisha abiria.
Ng'anzi akawasisitiza madereva kuhakikisha wanazingatia na kufuata sheria za usalama barabarani.
Serikali imekuamini ikakupa leseni ya daraja la juu, daraja C, ambayo umepewa dhamana ya kuendesha abiria kutoka kituo ulichoanzia mpaka mwisho wa safari yao. Kikubwa, zingatia sheria za usalama barabarani, fuata kanuni, michoro pamoja na alama zinazokuelekeza. Ukiona dereva anakunywa vinywaji ambavyo ni hatarishi kutokana na vinaweza kukaletea hali ya ulevi, vile vile lazima akemewe. Na sio tu dereva, hata askari ukiona anafanya vitendo ambavyo sio vya kiaminifu, nijulishe vile vile nichukue hatua.
Dennis Magembe ni kaimu afisa mfawizi LATRA mkoa wa Shinyanga. Yeye akaendelea kusisitiza juu ya matumizi ya tiketi mtandao.
Kwa upande wa tiketi mtandao pia ni hatua ambayo huwezi ukazidishiwa nauli na pia inaepusha mgongano katika vyombo vyao vya abiria. Kwa hiyo watumie tiketi mtandao kuepusha kuzidishiwa nauli, na pia ule mchezo wa kugonganisha siti utakuwa umepungua sana kwa kutumia tiketi mtandao.
Madereva wengi wanaongezeka, sio madereva ambao wamekamilika, na huwa wanaweza kukusababishia wewe pasipo kujua. Natoa wito kwa madereva wenzangu kuwa twende taratibu, hali ya na tuwe makini na hali ya mwaka, mwisho wa mwaka inakuwa sio nzuri kutokana na madereva wengi sio wazoefu.
Kutoka hapa stendi kuu ya mabasi mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.